Kidani tukisarifu, kitoke ni kinyoofu, tumsifu wa kusifu, mkota alotulea. Maneno ya sokashifu, japo si mkamilifu, tuyape rangi raufu, furaha kumwetea. Sambi kuhusu mwingine, enyi nyote mmuene, wa Mutiso kineene, jukwani na mtia. Tumpambe kwa mapambo ya kudhihiri urembo, yangawa mafumbofumbo, yawe raha yanatia. Hiyao kwa zenu tungo, hizo zisojaa ongo, wala kubeba matango, leteni twazipokea. Imi kwangu ni mwendani, mchu aso na kifani, sijamuona mnuni, siku zote nawambia. Ni mtu wa msimamo, kwa jiwi hana misemo, huliumba kwa kinamo, hilo nawadokezea. Tatu mbwene mbaini, ni mzalendo kamani, huipenda lugha hini, iliko ataingia. Ushuri nimeingia, wa pili na mzengea, tungo tuipe ujoya, wamtambue mamia.
Tena ni mtu rahimu kwa fani alohitimu, wenziwe awakirimu sana akiwashashia. Mpole mtanashati, ana upendo wa dhati, mwenye mema mikakati, lugha kuipalilia. Hana mambo ya kipuzi, ya chuki na ubaguzi, si mchoyo wa ujuzi, yoyote humpatia. Twendeni tukajifunze, na mengi akatujuze, na sisi tuyachunguze, na kazi kuyafanyia. Meyajaza maarifa, ni kwa yako taarifa, hii ndiyo yake sifa, msomi alobobea. Nahodha sisemi mengi, nawapa faida nyingi, utafiti wa msingi kwake mtajipatia. Utapata kwa hakika diwani za kale nyaka, mapokezi yasoshaka kwa Mutiso ukiingia. Hivyo basi ninapenda kwake tusiache kwenda, na tuseme na kutenda la kumuenzi sikia.
Napenda kwake tusiache kwenda, na tuseme na kutenda la kumuenzi sikia.
Wewe sasa.
Mimi nitasoma sijui.
Sawa sawa.
Kwa baba alokilea Kiswahili twangojea, wageni kuwapokea, tabasamu kumtia.
Wote tujitokeze.
Wote tujitokezeni, wetu tuwaalikeni, watu tuwaalikeni, kwa kineene twendeni kumshombeza jamia. Ni chache zilosalia siku za kuhisabia, tuweze kuifikia hiyo ya kumwenzia. Twataraji nyingi mbwembwe, namna zote kupambwe, kakangu vipi uombwe kufika hitajia. Jengine ni wahubiri kwa ndeo na takabari, walaili wanahari hoyo huna kumtia. Ana cheo ni mahiri na pakujera hajeri, ni mwingi wa mashauri, hilo mtajionea. Hilino katusisiri, napenda nilikariri, hapendi umashuhuri mno amenyenyekea. Yeye ni kweli kabisa.
Ni kweli si kweli? Kweli. Haya.
Aendelea wewe.
Mbona umeacha? Yeye ni mtu latifu na kariri maradufu, hapendi ubabaifu, hilo ninakukwambia. Tuchenda kwake nyumbani, ishuke na burudani. Hatukuiweka hiyo prof, ikishuka burudani tunataka kukuona. Tuchenda kwake nyumbani, ishuke na burudani, bendi zinene uneni, densi itamuingia. Utamuona ndiye hoyo akifanya mambo sayo, kama furaha hunayo, mbwene itakurejea. Imi na ndugu watuha, twajua yakwe furaha, na hata penye karaha, twapajua nisikia. Ni kweli eh? Ah, sawa. Amethibitisha. Twende hima twende twende, wenye makapu ya tende, ajue sisi ni wende, furaha itamjia. Atakuwepo mhwana, yuko hapa nasi kifikra. Yule wa leo na jana, jana watakumbushana, nasi tukifurahia. Kisha young profesa, rafiki juzi na sasa, mbwene atatupa visa vya mitima kutulia. Watayasema ya jana, ya Korea na ya China, yao nasi vijana, tupete kujijulia. Hili nakupa hakika, mchai asomashaka, binchui wa hakika, naye mtajionea. Wawapi wetu watunzi, mafundi wetu watenzi, mngawa pate na funzi, huku twawatarajia. Ndoni twende tumuenzi, mwalimu wetu mpenzi, alozichambua tenzi, kubwa kama Hamzia.
Nawaita wanafunzi wa.
Kale na wanagenzi, ngiani kwenye utenzi, tungo kuipalilia. Ngiani nyote ngiani, tuseme ya mitimani, tuwambe yenye thamani, na uketo na wambia. Katika ino kaumu ninakumbuka watamu, mimi na wangu mwalimu, kisa kilivyotujia. Tulikunywa na wazungu, tukaona malimwengu, nasema haki ya Mungu, njoni mtasikia. Nduza tutangamaneni, kwa pamoja tuendeni, mikono tushikaneni, Mutiso kumwandamia. Wapenzi wa Kiswahili, naomba muikubali hino yangu kauli nayotaka kuambia. Profesa wa Mutiso si mtu mwenye mateso, na tuyaseme kimaso, sifa twammiminia.
Kuna wasomi wengine wasokama Kineene, vyeo huwapa unene watu kutokurubia. Wakishapata ubwana si rahisi kuwaona, na hata ya kukuzana wao huikosania. Lakini huyu rijali hicho cheo hakijali, mkikutana mahali mno atakushashia. Na si mtu wa pembeni kwamba twende faraghani, cha kutoa mfukoni atakupa na kwambia. Kazi akipata yeye hatojitia uyeye, hukugawa sawa naye nyote mkafurahia.
Aha.
Ikulu alinituma mabiti wanakosoma, nikapata pa kuchuma kibaba kujijazia. Katika zino baiti ninaomba kwa udhati, Mola wetu Jabaruti wema kumzidishia. Siha njema na wepesi awe kwatu havikosi, na wingi wa ufanisi Wahabu mjazilia. Jengine lipitunene kumuhusu Kineene, ambalo sikuliwene nduza mniongezea.
Mashallah. Na watunzi wa utenzi ni wengi, ni kama panzi, alafu ni hivyo hivyo hivyo. Sawa sawa, tunawashukuru. Hapo ni mjeleo wa Indindi, Zuena binti Lafaza, alafu Swahbul na kisha Juma Shumbana ndio walioshirikiana kusuka mkufu huo. Na Prof. Oh. Tuwapigie makofi. Yaani yule ambaye si mchoyo apige makofi sana, sio? Yule ambaye ni mchoyo anaweza kupunguza punguza makofi, lakini yule ambaye sawa sawa.